Ujue kifupi poje, nisikizeni vizuri. Yaani niwaambieni kitu. Ujue palipoelekea sasa hivi Simba Sports Club inafeli, umenelewa? Inafeli. Tukija kuingia kiundani kabisa, mimi nasema ukweli na sifichi. Mimi sio kibaraka wa Mangungu, mimi sio kibaraka wa Mo, mimi sio kibaraka wa kiongozi wote wa Simba Sports Club. Lakini yote hayo wameataka viongozi wetu, wanachama wao wanapigwa kama hivi, wanataka viongozi. Umeelewa? Mimi kama MZEE wa Ungo, rais wa heshima Kilindi, umeelewa? Mimi ninachotaka kusema, sisi Simba tutaipambania sehemu yoyote. Simba tutaipambania popote, lakini mimi nitakuja uwanjani sio kwa sababu ya Mo, sio kwa sababu ya Jayrutty, sio kwa sababu ya Mangungu, sio kwa sababu ya mtu yoyote wa Simba Sports Club. Nitakuja kwa sababu ya nembo ya Simba Sports Club, sababu nembo ndio ilosababisha mimi niitwe MZEE wa Ungo. Umenielewa sijui? Yaani kiufupi tu, Simba uwezo wa kwenda robo finali hakuna. Mimi mwenyewe nilikuwa nakuja nyumbani, nakuja uwanjani najua hilo. Simba hatuna timu ya kwenda robo finali. Katika makundi yote manne katika klabu bingwa, kundi ambalo jepesi ni la Simba. Umeelewa? Lakini Simba hiyo hiyo bado kundi letu jepesi. Hakuna kitu tulichokifanya. Mechi ya nne tunapata pointi 1. Wewe niambie Simba anaenda robo? Umeelewa? Bora watani zetu. Ujue kwenye mpira, ujue ni football ni kitendo cha wazi, umeelewa? Angalia Yanga. Kuna timu ambazo za tishio. Kuna Al Ahly, sio kuna nani kule. Sio umeelewa? Lakini Yanga anajitahidi, wana pointi 5 kwenye kundi lao katika mechi 4. Umeelewa? Lakini Simba Sports Club viongozi wetu wanatuhujumu. Lakini viongozi wetu wanatuhujumu kwa sababu gani? Sisi mashabiki wa Simba tukiambiwa twendeni tufanye kitu fulani tunafanya. Na sisi tutafanya kwa sababu gani? Tusipofanya Simba itaenda kuanguka. Umeelewa? Sisi tunafuata maelekezo yao, lakini hakuna kiongozi yote anaopendwa katika Simba Sports Club kwa maendeleo haya.
Pengine sasa nguvu zenu mmezihamishia kwenye ligi kuu.
Vile vile hata kwenye ligi kuu tusipokuwa makini, kama tumeshindwa kwenye klabu bingwa, kwenye ligi kuu tutaweza? Wewe mwenyewe umeona mwendelezo wa ligi kuu. Mechi ya mwisho tulitoa sare, mechi inayofuata tukaja kushinda wapi? Jenson nani Samuyo sijui ambao ndio wamekuja usajili mpya kina Chama, tunashinda goli 2. Kweli si kweli? Yote hii Simba, hebu angalia sasa, hebu niambie sasa. Simba ya 2017, Simba mpaka inakuja 2020, wewe unaweza kuifananisha na Simba hii? Simba wachezaji muunganiko hakuna, fitness hakuna. Wachezaji wanashindwa kuonyesha nini maana ya Simba. Yaani yule mchezaji anochezea Simba hajui ile jezi ya Simba ina uwezo gani katika mwili wake. Umeelewa sijui? Mimi kama MZEE wa Ungo sitaji kuongea sana, lakini viongozi wajue kitu kimoja tu. Wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba wanaumia sana. Wanapambana sana kuja kwenye uwanja kuja kuipambania Simba yao. Wewe angalia mechi ya leo, ungetegemea mashabiki wangekuja wengi. Lakini watu wamejiingiza baada ya kupata nini? Kankuleta ya kusema Simba akishinda mechi 3 ana pointi 9. Kweli si kweli?